Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri siku ya leo, ambapo tunakwenda kutazama usajili ambao umeweza kutangazwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo sote tukumbuke klabu ya soka ya Simba waliweza kuthibitisha ndani ya wiki hii watakwenda kuanza kutangaza wachezaji wao wapya ambao wameweza kuwasajili kuelekea katika msimu ujao wa mwaka 2025 2026, ambapo kupitia mitandao ya kijamii siku ya leo basi wameweza kuandika kuna jambo kubwa ambalo litakwenda kutokea, yani Simba wanatarajia kuanza kushusha vyuma vyao mara baada ya kutoa thank you kwa baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kutokuwa fiti ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kuanzia leo klabu ya soka ya Simba wametangaza jambo kubwa kwamba wanakwenda kuanza kushusha vyuma vyao. Sasa ngoja tukakujuze ile orodha ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, na kwa mujibu wa taarifa ambayo tumeweza kuinasa, nyota wanakwenda kuanza kutambulishwa mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo siku ya leo Simba wana jambo lao ambapo wanakuambia Tanzania itasimama kutokana na usajili mkubwa ambao wameweza kufanya chini ya boss Mohamed Dewji. Kwa hiyo ngoja tukakujuze ile orodha ya wachezaji kamili ambao wamesajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, kisha utatuambia wewe kwa upande wako unatamani kumuona mchezaji gani akiwa wa kwanza kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba siku ya leo. Kwa upande wa wachezaji wazao ambao Simba wamewasajili ni wachezaji sita. Nyota wa kwanza ni Yakubu Suleiman, huyu ni golikipa wa klabu ya soka ya JKT Tanzania na timu ya taifa Tanzania. Nyota wa pili ni Wilson Nangu, beki wa katikati kutokea JKT Tanzania na ni raia wa Tanzania. Nyota wa tatu ambaye Simba amemsajili ni Morris Abraham, huyu ni kiungo mshambuliaji, ni Mtanzania ambaye amecheza soka la kulipwa katika nchi ya Israeli. Nyota wa nne ni Hussein Daudi Semfuko, huyu ni kiungo kutokea Coastal Union na ni Mtanzania. Nyota wa tano ni Miraji Abdalla, huyu ni beki wa kushoto kutokea Coastal Union akiwa ni Mtanzania. Nyota wa sita ambaye Simba wamekamilisha usajili wake ni Faisal Salum almaarufu kwa jina la Fei Toto. Failasufi amechagua kuitumikia klabu ya soka ya Simba kuelekea katika msimu ujao. Failasufi alikuwa akipiga katika klabu ya soka ya Azam na ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ndio wachezaji wazawa ambao mpaka sasa wamekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa wachezaji wa kigeni ambao Simba wamewasajili ni wachezaji saba. Nyota wa kwanza ni Jonathan Sowah. Sote tunafahamu Jonathan Sowah, tumeshuhudia mchezaji huyu ameweza kuagwa katika klabu ya soka ya Singida Black Stars akiwa ni raia wa Ghana. Mshambuliaji huyu tunaona Simba wamekamilisha usajili wake, kwa hiyo huenda akawa kwanza kutambulishwa. Lakini nyota wa pili Rushine De Reuck, huyu ni beki wa katikati kutokea katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ya pale nchini Afrika Kusini, akiwa ni raia Afrika Kusini. Naye pia beki huyu amekamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Nyota wa tatu ambaye Simba amekamilisha usajili wake ni Neo Maema. Huyu ni kiungo mshambuliaji ambapo Simba wamemchukua kwa mkopo wa mwaka mmoja kutokea katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns. Kwa ndio hivyo Neo Maema naye pia ni miongoni mwa mchezaji ambaye atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Simba wamekamilisha usajili wa kiungo Mohamed BAJABER. Huyu ni kiungo kutokea katika klabu ya Polisi Kenya akiwa ni raia wa Kenya. Kiungo huyu alikuwa anahitajika Ulaya, lakini Simba kutokana na ushawishi wa kocha mkuu mtaalam Fadlu Davids, basi wakaweza kufanikiwa kuinasa saini ya kiungo huyu Mohamed BAJABER. Lakini nyota mwingine ambaye Simba wamemsajili ni kiungo mkabaji Alassane Maodo Kante. Huyu ni kiungo kutokea SCA Bizertin ya nchini Tunisia akiwa ni raia wa Senegali. Basi ndiye ambaye atakwenda kufanya kazi za kuchafua pale katikati. Na nyota wa mwisho ambaye Simba wamekamilisha usajili wake ni Kadim Diu. Huyu ni beki wa katikati kutokea katika klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudan akiwa ni raia wa Mauritania. Beki huyu amechagua kuitumikia Simba. Na habari kufikie nyota hawa wote wapo nchini Tanzania Kwa ajili ya kujiandaa na kambi, ambapo ikumbukwe kambi ya Simba itakwenda kuwekwa nchini Misri. Kwa hiyo kilichobaki tu ni utambulisho. Kwa hiyo Simba wanaanza kushusha vyuma vyao leo. Tuambie neno la comment kwa upande wako wewe, je, ni nyota gani ambayo unatamani kumuona akitambulishwa leo ndani ya kikosi cha Simba katika nyota tatu tulizokutajia? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma.